Tunapatikana pia kipande cha Instagram kwa wale ambao mnataka kutufollow kwenye peji zetu. Shout out kwa Shabani ambaye anatokea pande za Mwananyamala, balozi namba 1 wa mtaa wa pili. Kila siku lazima tuko naye hapa. Kupitia namba 0738746747, hiyo ni namba ya simu ya studio ambayo unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi na kushare chochote kile ambacho umekisikia hapa. Basi una uwanja huo wa kujadili sisi kwa pamoja kama Watanzania, lakini tunapokea maoni pia. Uzuri ni kwamba tuna uwanja mwingi ambao tunakupeleka pale YouTube, unaweza kwenda kusubscribe, lakini TikTok Malkia Choice FM to follow, tutakuwa ni mwanafamilia mwenzio. Na sasa ni wasaa wa nipange, na leo ningeomba tupangane vizuri sana. Unaweza kujiuliza swali kama mwanamke, hivi mwanamke akifikia kiwango cha umri gani anatakiwa kujiamini, asiingiliwe kwenye kuamua, awe anaamua vitu sahihi vya kumlinda na kumwendeleza? Lakini pia umri sahihi haswa ni upi? Kwenye kujiamini hakuna umri sahihi. Kwenye kujiamini hautakiwi kuchoka, kwenye kujiamini unatakiwa kujipambania. Lakini sisi kama Watanzania tuna ule mwelekeo wetu. Unaweza ukamkuta msichana amekuwa na maisha yake yeye mwenyewe kama mwanamke, lakini hajiamini. Ila kuna kiwango cha umri ambacho ukikutana na mwanamke huyo anajiamini zaidi kuliko msichana, aidha mama au mdada ambaye ameanza kushika ngazi ya 4, yani kuanzia miaka 40. Sasa kabla sijatoa ufafanuzi kwa kile ambacho nimekisoma kupitia mtandao fulani ambao unafunza, sasa tumwache Joel Nanauka akizungumza sehemu ndogo tu ya umri gani haswa sahihi mwanamke anatakiwa kujiamini.
Yaani akishafikisha miaka 40 ndio anaanza kujiona, kuamini katika uwezo wake, kuamini kwenye ndoto zake, kuamini kwenye malengo yake, kuamini kwenye potential ambayo anayo. Sasa disadvantage yake ni kwamba anakuwa amebakiwa na umri mdogo sana wa kukaa katika kazi. Kwa maana yake labda pengine kama anafanya kazi mpaka miaka 60, anakuwa amebakiza miaka 20 ya kufanya kazi.
Tumemsikia huyo Joel Nanauka akizungumza ni kwamba kuna kiwango cha umri wa miaka 40. Mara nyingi kwa sisi wanawake wa Kitanzania ndo umri ambao utakuta mwanamke haogopi changamoto yoyote, ana sacrifice kwenye kutatua matatizo yake kwa njia yoyote. Lakini kawaida ni sahihi sana mwanamke kujiamini bila kujali umri gani. Kujiamini ni kitu kinachohitaji idhini ya jamii au kusubiri mtu fulani. Haihitaji hiyo. Yani kujiamini hakuhitaji idhini ya mtu wala jamii wala urefu wa mtu wala mamlaka ya mtu kwako. Kujiamini ni kitu binafsi. Lakini naenda kukutajia sababu ambazo kwa mwanamke wa umri wowote anatakiwa kujiamini. Kujiamini kunasaidia kufanya maamuzi bora. Kinamna gani? Mwanamke anapojitambua na kujiamini, anakuwa na uwezo wa kujisimamia maamuzi yake, iwe ni kuhusu kazi, elimu, mahusiano au maisha kwa ujumla. Lakini namba 2, huwa na msingi wa kujitathmini. Anajitathminije? Anajitathmini kwa kuambatana na kujithamini. Mwanamke mwenye kujiamini anajua thamani yake, hawezi kuruhusu kudhalilishwa hata kiurahisi, yani hata ile chembe moja. Kama anajiamini, hawezi kuruhusu kudhalilishwa. Leo hii watu wapo kwenye ndoa wanadhalilishwa, lakini wananyamaza kwa sababu ni hawajiamini. Sasa ukijiamini, hata ile punje moja ya mchanga ukidhalilishwa huwezi kuikubali, yani nafsi yako haiwezi kukubali kabisa. Lakini namba 3, inajenga ujasiri wa kuchukua fursa. Wanawake wengi hukosa fursa kwa sababu ya uoga, kuto kujiamini. Kujiamini humfanya mwanamke aendelee mbele na kuchangamkia nafasi zinazojitokeza zenye maendeleo katika jamii, mtu mmoja, maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini kwa taifa zima. Namba 4, huondoa utegemezi kupitiliza, yani ule wa kupitiliza. Mwanamke anayejiamini anaweza kuwa huru katika fikra, matendo yake bila kutegemea uthibitisho au ruhusa kutoka kwa wengine ili afanye maamuzi ya msingi. Lakini namba 5, huleta ushawishi chanya kwa wengine. Mwanamke akijiamini, kwa mfano, wasichana wengine wadogo hata Wale wadogo ambao wamewapita umri dada zao, yani shangazi zao au mama zao, unakuta wamejiamini kupitiliza. Kwa hiyo unakuta mwanamke yule ni ngazi ya kuwavusha mwanamke mwingine au kuleta mabadiliko chanya katika maisha yetu husika. Kwa ujumla, mwanamke anapaswa kujiamini akiwa msichana, kijana, mama au hata akiwa katika umri mkubwa. Kujiamini ni nguzo ya mafanikio, fursa ya kweli ya mtu binafsi. Hiyo ndo maana kuu ya kujiamini. Kwa hiyo tuache zile thimu ambazo tumejijengea vichwani vyetu. Ukifika miaka 40 unajiona kama umepitiliza kila kitu, umeona mambo yote, we huogopi, una uwezo wa kuondoa changamoto, una uwezo wa kutatua mambo yako kwa uweledi, lakini kujiamini ni kwa umri wowote. Hiyo ilikuwa ni Nipange ya leo. Kikubwa zaidi tumeangazia ni umri gani ambao mwanamke anataka kujiamini. Si tu waliokuwa zaidi ndo wanatakiwa kujiamini. Mwanamke ukiwa kuanzia msichana, yani msichana kuanzia ile miaka 18, pale unaweza kujiamini.